Chochote ulicho nacho. Kuthamini, jifunze kuthamini ulicho nacho. Unajua, watu wengi huwa wanaelewa thamani ya kitu walicho nacho baada ya kupoteza kile kitu ambacho walikuwa wanakimiliki. Sasa wewe unayenisikiliza, usiwe mtu ambaye unaelewa thamani ya kitu ulicho nacho baada ya kupoteza kitu unachokimiliki. Ni jambo la muhimu sana kuelewa, kwa sababu kuna watu huwa wanajuta baada ya kupoteza kitu ambacho walikuwa wanakitegemea. Umewahi kusikia kuna watu wanasema, ningejua nisingeacha kazi. Ningejua nisingeacha kazi. Wanasema acha kazi uone ilivyo kazi kupata kazi. Kwa hiyo unapotaka kufanya maamuzi ya aina yoyote, jaribu kuhakikisha kwamba umeandaa mipango mikakati ambayo itakusaidia unapokuwa umeacha kitu ambacho umekiacha, usije ukajuta wala kutamani kurudi ulikotoka. Unapofanya maamuzi ya kusonga mbele, songa mbele wala usitamani kurudi ulikotoka. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuelewa thamani ya kitu ulicho nacho kabla hakijapotea. Itakusaidia sana na utaelewa na utaona thamani kubwa ambayo utakuwa nayo, itakusaidia sana. Sasa kuna kamsemo kametrend kwenye memes, watu wengi wanaposti posti sana, wameandika kwamba nahisi pesa zangu kuna muda zinajitumia zenyewe. Hichi ni kitu cha kuchekesha sana. Pesa hazijawahi kujitumia zenyewe. Changamoto inayokuwepo ni kwamba watu wengi hawaoni thamani ya vitu wanavyovimiliki. Wanasema mtu mwenye maono huwa anaona kitu kikubwa kwenye kitu kidogo alichonacho. Unapoelewa thamani ya kidogo ulichonacho, ni rahisi zaidi kukusaidia kufika hatua kubwa ambayo unataka kufika. Na kimsingi, unajua watu wengi wamepoteza watu wengi kwenye mahusiano kwa sababu hawakuelewa thamani ya watu waliokuwa nao kwenye mahusiano. Unakuta kuna mtu mmoja anampenda mwingine zaidi ya mwingine anavyompenda, anajaribu kuonyesha kukujali, huelewi. Yani kwa muda huo unakuwa ni kama mtu huelewi kabisa. Huyu kuna wakati kamsemo anasema kuku kuku wangu manati ya nini? Lakini huyu mtu anapokuja kuachwa sasa, anaanza kuona thamani ya yule mtu ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano, kwamba da, ilikuwaje mpaka nimeachana na huyu mtu. Kwa hiyo ni vizuri kuelewa thamani ya kitu ukiwa bado unakimiliki. Usikiache kiondoke kwanza, ndipo uelewe thamani ya hicho kitu. Ni kitu cha muhimu sana. Sasa hapa tunapojifunza kuhusu thamani ya kitu fulani, simaanishi vitu tu vya kawaida. Inamaanisha kuelewa thamani ya kitu chochote unachokimiliki, chochote ambacho kiko ndani ya miliki yako. Kama ni watu wako karibu na wewe, elewa thamani hao watu. Kama ni fedha, unazo fedha kiasi fulani, elewa thamani ya hiyo fedha. Yaani kuna ugonjwa ambao wengi wanao, ugonjwa wa kutokuthamini vitu vidogo. Ni vizuri zaidi kuthamini kidogo ulicho nacho, kwa sababu kitu kikubwa hakiwezi kikawa kikubwa bila kidogo. 10,000 sio shilingi 10,000 bila kuanza na shilingi 1,000. Sisi tunaelewana hapo? Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana. Sasa kwa kuthamini watu wengi kwa kutokuthamini watu walionao au vitu walivyonavyo, wamejikuta wamekuwa ni watu wa kujuta kila siku. Yaani watu wengi kwa kuwa walishindwa kuamini vitu walivyonavyo, walishindwa kuthamini, I mean kuthamini vitu walivyonavyo, walishindwa kuwathamini watu walio karibu na wao. Wamejikuta wamekuwa ni watu wa kujuta tu. Hasa wewe unayenisikiliza, usiwe mtu wa namna hiyo. Jaribu kuhakikisha unathamini kitu unachokimiliki. Sikia nikwambie, unapopoteza kitu ulichokuwa unakimiliki kwa uzembe wa kutokukithamini hicho kitu, kukipata huwa sio rahisi, na endapo utakipata, utakipata kwa maumivu makubwa sana. Kuna watu wengi ambao tumewaona walikuwa ni matajiri, wamekuwa na utajiri fulani, wamekuwa na thamani fulani kwenye maisha, lakini wanaendelea, wana trend, wana trend, wana trend. Baada ya muda unakuta hawa watu wanaporomoka kwa kiasi kikubwa sana. Sasa watu wanabaki wanajiuliza imekuwaje? Na huyu mtu akishaporomoka kutoka kwenye level kubwa aliyokuwepo, huwa sio rahisi kurudi kwenye ile level aliyotoka. Na endapo huyo mtu atarudi kwenye ile level aliyotoka, basi atakuwa ametumia nguvu kubwa na maumivu makubwa, ndipo atarudi pale alipotoka. Kwa hiyo unavyojiona uko kwenye level fulani, Thamini hiyo level uliopo. Unapoona watu fulani wao karibu na wewe, wanatumia muda wao kuwa karibu na wewe, thamini muda ambao wamewekeza kwako. Unapoona mtu anakupenda, upo naye kwenye mahusiano, anawekeza muda mwingi kuwaza kuhusu wewe, thamini kile kitu ambacho yule mtu amewekeza kwa ajili yako. Tukutane pale tunapokutana. Asante kwa kunisikiliza na kutakia wakati mwema.